Wageni wetu wa siku ya leo, waamini wote wa Jordan Healing Center. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Iko tu vile Apostle amesema, tuko na kikundi ambacho huwa tunatembea nao. Mara mingi Sunday zingine huwa nakuja late, tunakuwa tumeenda kwa kanisa ingine. Lakini leo tarehe 24 mwezi wa 10 ilikuwa zamu yangu. Kwa hivyo nashukuru wageni wetu ambao wamefika. Tunakuwa 12, wengine wameomba ruhusa kwa maana wameshikika mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa tu wale wageni wetu ambao tunakuwa nao wasimame, muwaone na muwakaribishe. Karibuni wageni. So, hawa ni baadhi ya wale ambao tunatembea nao. Ningependa kila mmoja wao msikie sauti yao, si ndio? So nitaanza na mwenye niko na yeye karibu, awasalimie, awaambie jina, awaambie mahali anashiriki na tutaendelea hivyo. Karibuni.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Eliseba Mandela Imbaye, nashiriki Obaria PH.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Elina Anjila, mshiriki wa Wamuliachi Church of God. Karani wa assistant secretary.
Niseme Bwana na Yesu na asifiwe. Asifiwe tena. Ni siku njema Mungu ametuwezesha kufika hapa siku ya leo. Hiyo ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Niseme kwa majina, mimi naitwa Christine Msumba, nikiongeza Omulando, nikitoka Wamuliachi Church of God. Niko hapa mimi ni kama chair lady wa hii group. Mimi ndio mama yao.
Hamjamboni wote. Jambo tena. Mimi ni furaha siku ya leo wakati Betty aliomba siku ya leo tuwe wageni wake kwa kanisa lake la Jordan Healing Center, na tukaomba Mungu atusaidie, atupe uhai tufike siku ya leo hii. Hiyo ni shukrani kwake. Tukianza hii kikundi tuliomba Mungu atusaidie. Tulianza watu wengi, lakini mnajua safari, mnaanza watu wengi lakini mnafika wakati wengine wanarudi nyuma, wengine wanaendelea. Sasa hata vile tuliko wachache hivi, msione nini, msione tunafifia, lakini tunazidi kuombeana. Mungu atupe uhai tuendelee na kazi yetu. Sasa ni mimi kwa majina ni Salomo Pisa. Nashiriki katika kanisa la Israel Church of God na Mkango hapa Mbiba. Makanisa mawili. Kwa hii kikundi mimi ndio mweka hazina wao.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwanza nimshukuru Mungu kunipa uhai wa siku ya leo. Tunaweza kufika katika hii kanisa. Mimi kwa majina ni Angote Fanuel, na mnaweza shtuka, naona watu wote wako na nguo mrefu, mimi peke yangu niko na nguo fupi, si ndio? Mimi ndio baba yao. Hii kikundi tukianzisha na hawa. Mimi ndio katibu wa hii kikundi. Naomba Mungu tuendelee. Pia mwenye kujisikia hapo huru kujoin. Asante, mbarikiwe.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Marlene Andeso, nashiriki Ebenezer PH.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Jina naitwa Siko nikiwa kwa hii kikundi, mimi ndio karani wa merry-go-round za nyumba pamoja na welfare. Bwana asifiwe. Barikiwe.
Kitu kimoja, mimi mwenyewe nashiriki Obaria PAG nikiwa kama karani wa assembly, pia nikiwa karani wa center mtakatifu. Kwa hivyo tuzidi kumwomba Mungu. Cha muhimu ni kwamba Mungu ni mmoja. Haijalishi naomba kwa njia gani, Mungu ni mmoja. Mbarikiwe.
Asante sana, hao ndio huwa tunatembea nao, na najua nafasi yao ni kidogo, wanataka warudi makanisani mwao. Ningependa kuita dada Salome Opisa ambaye namkaribisha aanze mchango wetu. Karibu dada Salome.
Habari zenu tena. Nataka tuanze kazi yetu, na before tuanze, huwa tunaanza na wenye nyumba. Hata mgeni akikuja kukutembelea, sio vizuri umwambie sukari haiko kwa hii nyumba. Hata kama haiko, unakimbilia kaduka hapo jirani, hata kama ni kakioski unakopa kakwata kasukari, alafu utakuja kumwandalia, ndio naye afanye nini, akutolee chenye ako nacho. Sasa nitaomba Beti ufungue.
Bwana Yesu asifiwe. Ameita wengine wenu mnashangaa amemuita jina gani? Ametumia jina la nyumbani, lakini akiita hivyo Betty ni short form ya Elizabeth. So amezoea hivyo kwa sababu so vile amesema wageni ndio huwa mgeni akikuja mwenye nyumba anajipapasa kwanza, ambaye alafu mgeni analeta chenye ako nacho, si ndio? Kwa hivyo ataanza na viongozi, akimaliza viongozi waumini wengine watafata, na hao watakuwa.